Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Ni sura ya 10 aya ya 2 hadi ya 16. Tutasoma sehemu fupi. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamuuliza, "Je, ni halali mtu kumwacha mkewe?" Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, "Musa aliwaamuru nini?" Wakasema, "Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha." Yesu akawaambia, "Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe." Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, "Kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini." Neno la